Lazima kuwa mtu ambaye unaenda na wakati kujua dunia inakaa namna gani, na ndio maana nimekueleza kwamba nataka nikueleze sasa hivi ya usiaishi kwenye regrets wakati ambapo miaka yako hujui Mungu alikupangia miaka ngapi hapa chini ya jua. You don't know miaka ambayo Mungu alikupangia hapa chini. Bronnie Ware, msikilizaji, ambaye huyu ni Australian nurse, alitaka kujua ile phenomenal clarity of vision people gain at the end of their lives, na regrets ngapi tano ambazo watu wanakumbana nazo wakielezea wiki kama 12 za mwisho za maisha yao. Wengi wakawa wanaandika kwamba I wish I had the courage to live a life true to myself, not the life other expected of me. Yaani niishi maisha ambayo mimi kweli ni mkweli wa mimi, sio maisha ambayo watu wengine wanatarajia kutoka kwangu. Wa kwanza akaandika hivyo. Wa pili akaandika I wish I had worked so hard. Every male patient alikuwa anaandika hivyo, ningefanya kazi kwa bidii sana. Felt they missed their children's youth and partners companionship. Wengine walikosa kuwa na nafasi ya kuweza kuwa na watoto, wakakosa kuwa naweza kuwa na waenzi wao. Waliwafanyia waenzi wao madhihaka mengi sana, walipoteza huo muda. Hizi nyakati za mwisho, kuna watu ambao wanaenda kuregret, mbona walitendea wengine mabaya, mbona waliweza kuwafanyia wengine mabaya, mbona waliweza kuwatreat wengine vibaya. Hizi ndio nyakati za mwisho ambazo mtu anaishi kwenye regrets. Watatu wakaandika I wish I had the courage to express my feelings. Ningekuwa na ujasiri wa kuelezea kinachokihisi. Mtu wa nne akaandika, na walikuwa wengi, I wish I had stayed in touch with my friends. Afadhali ningeweza kuwa karibu na marafiki wangu. Aliweza kuwa neglect marafiki wakati ambapo walikuwa na muhitaji au aliweza kuwa neglect. Hawa ndio watu wanaandika nyakati zao za mwisho, wiki 12 kabla ya kufa. Watano wakawa wanaandika I wish that I had let myself be happier. Ningefanya kwamba niweze kuwa mtu wa furaha. Ndio maana Biblia inasema kila wakati, furahini tena, sema furahini katika Bwana siku zote. Wewe wacha huzuni, furahia maisha. Furahia maisha. Haya maisha furahia. Usiweze kusema kwamba utafurahia kesho. Realize happiness was a choice. Wengine waliona kwamba furaha ndio ilikuwa sehemu yao. Asubuhi ya leo kwenye Morning Call, nataka nikuelekeze kwenye matukio ambayo namna hiyo, kwa sababu Morning Call inakuja kukupatia nafasi ya kuweza kujua kuna watu waliishi mbele yako, kuna watu ambao wanapitia, kuna watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Tukio la Manchester lililolete mapinduzi makubwa Afrika. Msikilizaji, ndani ya Morning Call asubuhi ya leo, mnamo Oktoba mwaka 1945, mnamo mwaka 1945 mwezi Oktoba kama huu, wajumbe kutoka kote ulimwenguni walishuka kwenye ukumbi wa jiji nje kidogo ya katikati mwa jiji la Manchester kuhudhuria tukio la tetemeko la kisiasa za Afrika, athari zake ambazo bado zinasikika miaka 80 baadaye. Mfano wa tano wa Pan African Congress uliofanyika kati ya tarehe 15 hadi 21 Oktoba mwaka huu wa 45 ulikuwa wakati muhimu kwa vuguvugu linalowakomboa Waafrika wengi kutoka kwenye utawala wa kikoloni. Miongoni mwa waliohudhuria ni Obafemi Awolowo, mmoja wa waliochochea uhuru wa Nigeria, mwanaharakati wa haki za wanawake na haki za binadamu Amy Ashwood Garvey, George Padmore na Trinidad na marais waliokuwa wakitarajiwa wa Malawi, Ghana na Kenya, Hastings Banda, Kwame Nkrumah na Jomo Kenyatta. Lakini haukuwa kama jina lake ilivyoonyesha msukumo na mkusanyiko wa kwanza kama huo. Kwa hivyo ulikujaje kuwa umuhimu kama huo, na kwa nini ulifanyika katika jumba la mji wa Colton on Medlock? Ndio maana asubuhi ya leo kwenye Morning Call na kuelekeza katika hatua hii ya kihistoria. Umajumui wa Afrika ni falsafa ambayo ilieleza kuwa watu wote wenye asili ya Kiafrika Wanapaswa kuungana ili kupinga dhuluma ya rangi, ukosefu wa usawa na ukoloni barani Afrika. Ulianza katikati mwa karne ya 19, lakini ulikuja kujulikana mwanzoni mwa karne ya 20, wakati wakili wa Trinidadian Henry Sylvester Williams alipopanga kongamano la kwanza la umajumui wa Afrika huko London mwaka 1909. Tukio hilo lilifuatiwa na Pan African Congress mwaka 1919, mwaka 1921 na mwaka 1923, ambazo zilifanyika pekee au kwa pamoja huko Paris, London, Brussels na Lisbon, miji mingine ambayo ilikuwa makao ya wakoloni wa Ulaya kabla ya tukio la nne huko New York mwaka 1927. Kila kongamano lilimalizika kwa orodha ya maazimio ambayo yaliyotolewa sasa kuhusu haja ya haki zaidi ya Waafrika kwa ajili ya mwisho wa utawala wa Uingereza na utawala wa nyumbani, na kusema katika utawala wa nchi zao wenyewe. Vuguvugu la Pan Africans lilivurugwa na matukio ya ulimwengu katika miaka ya 1930 na mwaka 1940 na likufanya kongamano tena hadi baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Wadau wengi wakuu walikuwa na nia ya kufanya mambo yaende tena baada ya mzozo huo kumalizika na ushindi dhidi ya siku ya Japana mnamo mwaka wa 1945 mwezi ukiwa ni Agosti tarehe 15. Ndani ya miezi miwili wajumbe walikuwa wakiwasili katika chumba kikuu cha Chorlton on Medlock Town Hall kushuhudia kuanza kwa kongamano la tano la Pan African Congress. Lengo lake lilikuwa ni kukabiliana mapambano ya baada ya vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na kuwasaidia wajumbe wake kutafuta njia ya ukombozi wa wale wanaoishi chini ya kile walichokiona kuwa utawala usio haki na wa kikoloni. Harry Hiren, mtaalamu wa kongamano ambaye alisaidia kurekodi historia ya watu weusi kama mkutubi wa kituo wa Ahmed Iqbal Aulam Resa Education Trust, alisema kulikuwa na wingi wa sababu kwa nini jiji lilichaguliwa kuwa mwenyeji. Jambo kuu, alisema, lilikuwa ni nguvu ya jamii za watu weusi na mtandao wa ulioanzishwa wa biashara huko Manchester. Rais T. Makonnen kwa mfano alikuwa na migahawa, hoteli na vilabu vya usiku. Kwa hivyo watu wanaosafiri kutoka kote ulimwenguni walikuwa na mahala pa kukaa na kula. Alifanya kazi kama mweka hazina wa kongamano hilo na ametajwa kwenye ubao wa ukumbusho wa kongamano kwenye jengo ambalo lilifanyika ambalo sasa ni sehemu ya chuo kikuu cha Manchester Metropolitan. Harry alisema Makonnen alikuwa rafiki wa Padmore ambaye ameelezewa kama mmoja wa wanafikra wa kisiasa weusi wenye ushawishi mkubwa wa karne ya 40, mwa karne ya 20, na wawili hao walikuwa na mchango mkubwa katika kuleta tukio hilo huko Manchester. Mwenzake Harry Maya Shama, mkuu wa shirika hilo, aliongeza kuwa katika kumbukumbu zao alikuwa na ushahidi kwamba kumekuwa na uwepo wa Kiafrika wa Caribbean huko Manchester kwa miongo kadhaa, muda mrefu kabla ya kuwasili kwa kizazi cha Windrush. Amesema eneo la barabara la Oxford karibu na ukumbi wa jiji ilikuwa ni jamii ya watu weusi iliyostawi na biashara kama vile migahawa na duka za vitabu. Wajumbe wengi katika kongamano hilo, msikilizaji, walikuwa vigogo wa kisiasa, wanaharakati na wafuasi wakubwa wa vuguvugu la Pan African. Walitoka Manchester na maneno ambayo ni maeneo jirani kutoka sehemu nyingine za Uingereza na zaidi ya nchi nyingine 25. Nyingi kati ya hizo zilikuwa bado sehemu ya ile inayojulikana kuwa Jumuiya ya Madola ya Uingereza. Waliwakilisha zaidi ya mashirika 50 na vyama vya kisiasa kutoka Umoja wa Mataifa na Wanawake kwa Amani na Uhuru hadi chama cha Kikomunisti cha Uingereza. Kando ya Awolowo, Ashworth, Garvey, Padmore, Banda, Nkrumah na Kenyatta walikuwa kama mwanaharakati wa mwandishi wa African National Congress Peter Abrahams, mwanzilishi wa Sierra Leone People's Party Lamina Sanko, mwanzilishi wa All African Convention Davidson Dona Tengo Jabavu na Tikiri Banda Supasinghe ambaye aliendelea kutumika kama spika wa bunge la Sri Lanka.
Pia kulikuwa na takribani mjumbe mmoja ambaye alikuwa hapo tangu mwanzo, kwani mwenyekiti wa kongamano alikuwa William Edward Burghardt Du Bois, mwanafikra na mwanahabari Mwafrika ambaye alisaidia kuandaa hafla ya kwanza mnamo mwaka 1919. Hari alisema kongamano hilo lilikuwa la kipekee kwani yale ya awali yalihusisha watu wa tabaka la juu na wataalamu. Huko Manchester, hafla hiyo ilishughulikia idadi kubwa zaidi ya wanaharakati kutoka kote ulimwenguni na pia kutoka kwa jamii ya watu weusi nchini Uingereza na haswa jiji lenyewe. Anasema ingawa athari yake haikuwa ya papo kwa hapo, ilisababisha mafanikio ya harakati za uhuru katika miongo kadhaa iliyofuata katika milki ya Uingereza na ngome nyingine za kikoloni. Alisema Jomo Kenyatta na Kwame Nkrumah ambao waliongoza nchi za Kenya na Ghana kupata uhuru walikuja pamoja kupanga njia ambazo hatimaye wangefanikisha hilo. Maya amesema tukio la Manchester iliibua madai ya wazi kwamba ambayo ni pamoja na kukomesha utawala wa kikoloni katika Afrika na Caribbean na usawa wa rangi kwa watu wa urithi wa Kiafrika kila mahali. Mkutano uliofuata wa Pan African Congress haukufanyika hadi Juni mwaka 1974 wakati viongozi wa Kiafrika walio wanafikra walipokutana Dar es Salaam nchini Tanzania. Kufikia hatua hiyo, nchi 19 kati ya zilizokuwa wajumbe katika hafla ya Manchester zilikuwa wamejitangazia uhuru kutoka kwa utawala wa Uingereza na kuungana na mbili ambazo tayari zilikuwa nchi huru mnamo mwaka 1945. Katika muongo mmoja baada ya tukio la Tanzania, nchi wanachama wengine watatu walikuwa huru. Ni Mamuda pekee ambayo iliwakilishwa mjini Manchester na wanachama wa chama cha wafanyakazi ndiyo ilisalia kuwa eneo la Uingereza la ngambo lililotawala na bunge lake nchi chini ya gavana ambaye aliteuliwa na Mfalme Charles watatu. Hari alisema tukio hilo lilionyesha viwango muhimu vya upangaji na wanaharakati ambao ulikuwa na uwezo wa hali ya juu, lakini haikuwa sehemu pekee ya historia. Amesema pia iliwatia moyo watu katika miaka iliyofuata mkutano huo, kama vile Keith Lonka ambaye alianzisha ushirika wa Basindi mwaka 1980, shirika lililopo Manchester Mosa Saida ambalo lilianzishwa na wanufaisha wanawake weusi katika jamii. Amesema Makonnen alikuwa mshauri mkubwa katika suala la kukuza utambulisho wa kisiasa wa Loka na aliendelea kuwa mtu muhimu katika historia za jamii za watu weusi za jiji hilo. Kuna mfululizo wa matukio, msikilizaji, ya kuadhimisha miaka 80 ya kongamano hilo. Ilikuwa ni pamoja na mjadala wa tukio la mtandao katika eneo la ambalo sasa ni jengo la chuo kikuu cha Manchester Metropolitan Grosvenor East, ambapo tukio hilo lilifanyika. Tukio hili litaangazia jinsi ukombozi, kujitambua na kujitawala, kuonekana kwa jamii na jinsi ya urithi wa kudumu wa Pan African Congress unaoweza kufahamisha hatua za pamoja na uongozi wa kitamaduni huko Manchester. Baraza la jiji la Manchester liliandaa mazungumzo ya kina mnamo Oktoba 29 kwenye jumba la mikutano ya marafiki ya Peresa Cameron Murphy pamoja na timu ya Ahmed Iqbal William Resa Center kuangazia athari ambazo mkutano umekuwa nao kuhusu usawa wa rangi. Na hivi leo katika hatua hii ya The Morning Call tumeweza kuangazia sehemu hii ambayo wengi hawaifahamu, wanahistoria wanaijua, tukio la Manchester lililoleta mapinduzi makubwa barani Afrika. Kutoka katika eneo hili ambapo ni sehemu hii ya The Morning Call, jina langu ni Cantona Joseph.